Naam, wengi siku ya jana walisema ya kuwa kukamatwa au kukamatiwa nyumbani kwa Kalonzo Musyoka, kuwekwa under house arrest, ilikuwa propaganda na ilikuwa ni uongo wa Azimio. Lakini ni kujuze ya kwamba sasa hivi Kalonzo Musyoka ameweza kujitokeza na kuzungumzia suala hilo na kuweza kufichua mazito ambayo hatukutarajia. Bonyeza alama ya like, usubscribe niweze kukupasha yote. Mkuu wa Azimio Kalonzo Musyoka sasa amefichua kibinafsi kwamba alikutana na wanadiplomasia wa kigeni katika nyumba yake ya Karen baada ya kudaiwa kuwa alikuwa chini ya kizuizi cha nyumbani, in short house arrest. Imeripotiwa kuwa mwanasiasa huyo mashuhuri anayehusishwa na muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, ambaye amezungumza madai ya kuzuiliwa kwake nyumbani sasa hivi, amesema kuwa kulikuwa na kundi la watu binafsi waliokuja na Subaru waliokwenda nyumbani kwake. Nikirejelea maneno yake rasmi, alisema, Jumatano tukiwa na maandamano makuu yaliyopangwa, Subaru wapatao 6 walikuja na kufunga barabara ya kwenda nyumbani kwangu, wakihakikisha kwamba singeweza kuondoka ndani ya nyumba hiyo. Pia walifanya hivyo Jumatano na hata walimwambia mlinzi wangu, yani watchman, aniambie nisiondoke nyumbani kwangu. Hayo ni maneno ya Kalonzo Musyoka aliyoweza kuyazungumza sasa hivi. Na hata hivyo, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, waziri mkuu wa zamani wa Kenya ambaye pia alikuwa mgombea urais wa 2022, amezungumza juu ya mada hii na kusema kwamba polisi wamemweka Kalonzo katika kizuizi cha nyumbani siku ya jana na kuwa taarifa hizo zilikuwa za ukweli licha ya Wakenya wengi au wafuasi wa Ruto kudai ya kuwa zilikuwa propaganda tu za Azimio. Haya yanajiri wakati ambapo naibu rais wa Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua ametangaza kwamba Kalonzo Musyoka hajakamatwa nyumbani kwake. Naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua, kumradhi, amesema kuwa kiongozi wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alimwona mlinzi wake na akaogopa akidhani wao ni maafisa wa polisi. Yani alimwona watchman wake aliyevalia sare zinazofanana na afisa wa polisi, na kiongozi huyo wa Wiper Kalonzo Musyoka akashtuka na kudhani kuwa ni afisa wa polisi kwa woga aliyokuwa nao. Na seneta wa Nandi hata hivyo Samson Cherargei ametaja madai ya kuzuiliwa nyumbani kwa kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kuwa udanganyifu wa karne hii. Alidai kuwa maandamano ya Raila Odinga na Uhuru yamefeli na hivyo basi Kalonzo anatumia mbinu zote ili kujitetea kwa Wakenya. Na kama unavyotazama kwenye skrini yako, hiyo ni taarifa kutoka kwa TV47 ambapo mtangazaji Liz Mutuku aliweza kumuuliza hivi Kalonzo, "Can you tell us what exactly happened?" Na Kalonzo Musyoka aliweza kujibu, nikinukuu rasmi kwa lugha ya Kiingereza, "On Wednesday when we had the main demonstrations planned, about 6 Subarus vehicles came and made sure I didn't leave the house." Na hayo ndiyo maneno aliyoyatamka Kalonzo Musyoka sasa hivi. Nahisi utazidi kupitwa na mengi kama hauja like video hii na kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ama alama ya notification katika YouTube channel hii ili tu tuzidi kukuletea na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tutakuandalilia kwa utendeti zaidi kuhusiana na masuala haya.